Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 5555 00 au 0627 0795 00. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Kwa majina naitwa Nora Ernest Matimbwe. Ni kwamba hilo dampo limekuwepo kutokea muda mrefu sana. Ni miaka mingi limekuwepo. Watu wengi ambao wakazi wa eneo hili kwamba wamelikuta. Na wengi sana wamekuwa wanatumia kama ndo dampo kwa ajili ya kutupa takataka mbalimbali. Sasa tokea utaratibu wa kukusanya takataka na yani vile ambavyo watu wanakusanya takataka, magari yanapita yanachukua, lakini naona kunakuwa kuna uhamasishaji mdogo sana, labda watu hawana uelewa, bado wengine wanaendelea kutupa takataka kwenye hilo dampo. Kwa kweli dampo lina athari, kwa mfano watu wanatupa takataka mbalimbali, alafu pia lipo karibu na mto. Ina maana kwamba sasa ikifikia kipindi cha mvua, maji ya mvua ikinyesha, kuna takataka zingine zinakuwa maji yanaelekea mtoni. Kwa hiyo hapo unaangalia kabisa unakuta kwamba uchafu unaelekea mtoni, kuna wengine wanatumia hayo maji ya mtoni kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Pia watoto wengi wamekuwa wanaenda huko kukusanya machupa na nini, wengine wanakuwa wanacheza huko, saa nyingine harufu mbaya. Alafu wengine pia wanapokuwa wanatupa takataka zile, hawaendi kutupa ndani kabisa, wanakuwa wanatupa karibu na makazi ya watu. Kwa hiyo unakuta changamoto ni nyingi. Kwa hiyo labda tungeomba kwamba serikali itoe kwanza elimu, watu wafahamu kwamba kuna magari yanapita. Kwa hiyo hilo dampo kama limefungwa rasmi, yani ijulikane, watu wajue kwamba sasa hatutakiwi kutupa takataka huko, na kama mtu atakayetupa takataka ni nini kitafanyika. Ila watu kwa kutokujua hivyo, watu wengine wanaendelea kutupa na nini, labda kama wangeweka pia na vibao pale kabisa, mtu hatakiwi kutupa takataka na ukitupa faini yake ni hii. Hapo kidogo naona ingesaidia. Na utaratibu kama ni magari yanapita, ijulikane kabisa gari linapita lini na utaratibu upoje, linasimama wapi, watu wanatupa takataka sehemu gani. Najua labda kwamba ni uelewa, labda watu hawana uelewa. Pia hata kama watu wana uelewa, labda ni kwamba ile msisitizo kusema sasa ile kuchukulia hatua sasa ambao bado wanaendelea kutumia hilo dampo, labda ndo naona ni cha muhimu zaidi.
Alpha Raymond Mwenda. Kuiomba serikali iweze kuchukua maamuzi, waangalie jinsi gani wanaweza wakadhibiti mazingira haya, watu wasitupe takataka, kwa sababu maeneo haya kuna watoto, wananchi wengi wanaishi mazingira kama haya, alafu kuna harufu mbaya. Ukijaribu kuangalia takataka zinashuka moja kwa moja hadi kwenye mfereji wa maji. Ule mfereji wa maji ni chanzo kikubwa sana cha maji na wengi wanatumia. Ukiangalia kama kule ng'ambo kuna watoto wadogo ambao wakicheza mle wanaingia kwenye maji ambapo maji yanakuwa yanataka ya kutosha. Kwa hiyo wakiingia mle wanaweza kupata madhara. Kwa hiyo ningependa kuona serikali inachukua maamuzi gani kuhusu haya maeneo kama haya. Watu wa majirani maeneo haya wao wenyewe tu wanachukua takataka na kumwaga mazingira kama haya. Ukijaribu kuangalia nyumba kama hiyo ile pale unakuta takataka kabisa. Yaani ni ushahidi kabisa kwamba zile takataka zimetoka nyumba ile, hizi hapa zimetoka nyumba hii, hizi zimetoka nyumba hii. Kwa wao wenyewe wajaribu kukaa na kuangalia kwamba takataka zetu tu tunatumia njia gani ili ziende sehemu husika.
Kwa majina naitwa Gaudensio Bosco Malangalila, ni mkazi wa National Housing. Kwa shimo tukizungumzia shimo hilo hapo chini hilo, tulikuwa tunaomba mamlaka husika ije ilifikie, maanake linaleta hatari kwa watoto, pia linazidi kumong'onyeka, linazidi kusogea kwenye makazi ya watu. Kwa tunaomba serikali ije itufikirie hilo shimo. Kwa mara ya kwanza ilifanya kusema watu wasimwage takataka, lakini ambapo watu hawamwagi takataka, mvua zinavyonyesha hivi karibia zinanyesha hivi, shimo hili linazidi kutanuka, linakuja kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo litaweza likasababishia tu nyumba kuharibika.
Malaki Mwandila ni mwenyekiti wa serikali mtaa wa National Housing uliopo kata ya Njombe mjini, mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe. Nichukue nafasi hii kwanza kukiri kwamba kweli mtaa wa National Housing ni kati ya mitaa ambayo iko katikati ya mji, na mtaa wa National Housing Kwa jinsi yetu tumeona kuna madampo yasiyo rasmi ambayo hayapungui matatu. La kwanza liko opposite na benki ya NMB, lingine lipo kwenye ofisi ya serikali, maana ya hapa mlipo sio mbali sana, ni mita kama 200 kutoka hapa, maana yake ni opposite na mtaa wa Kihesa. Na la mwishoni liko eneo la Makinda, mzee Makinda marehemu babake na Ana, maana ya spika mstaafu. Ni kweli kwa Njombe mjini kwa sasa, kwanza sheria hairuhusu kuwa na mashimo ya kutupa taka katikati ya mji. Katikati ya mji watu wote wanao zalisha taka ni wajibu wao kuhakikisha taka hizo zinadampiwa kwenye dampo kuu lililoko Maheve. Na utaratibu, ofisi ya mkurugenzi bahati nzuri imetoa magari pamoja na matrekta ambayo yanafanya kazi ya kuzitoa taka hapa mjini kuzipeleka kwenye dampo kuu. Kwetu sisi hapa tulikuwa na madampo haya ambayo yalikuwa sio rasmi. Tulishatoa taarifa kwa wananchi wetu na kupitia mikutano tumewaelekeza kwa lugha ya upendo kabisa ambayo inawasihi kuwa kila mzalisha taka akusanye taka zake kwenye dustbin lake, alafu kisha asubiri mpaka gari au trekta litakapopita kwenye maeneo yake ili liweze na kudampo kwenye trekta ili liweze likadampo kwenye dampo kuu. Nikiri kwamba kweli kuna baadhi ya wenzetu wachache ambao kiukweli kuna changamoto kidogo. Hapo mlipokuwa ninaamini mmeliona lile dampo size limesafishika. Mmekuja wakati mzuri. Ni hata nyinyi mmeliona halikuwa kwenye mazingira yale. Tumelisafisha na tumewaelekeza wananchi ni marufuku kwenda kuzidampo taka pale. Atakayekamatwa hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Bahati mbaya wakati mwingine watu wanaenda kuzidampo taka hizo nyakati za usiku, jambo ambalo hebu wajaribu kuwa waungwana, kwa sababu mwanzoni walikuwa wanasema magari au matrekta hayafiki kwenye maeneo yao, na sisi tulifuatilia tukaona kuna ukweli pengine wa hayo wanayoyasema. Hatua ya kwanza tuliwasiliana na afisa mazingira kupitia kamati ya maendeleo ya kata, na bahati nzuri kwa vile tuna mahusiano naye mazuri, tukamwelekeza kwamba wale ambao ni madereva wale wa vile vyombo ambavyo vinasafirisha taka lazima sasa wao wanakuja kusaini ofisini hapa kwamba wamefika, na tunamchukua mjumbe mmojawapo wa serikali ya mtaa anazunguka nao kwenye maeneo hayo ili kuhakikisha barabara zote zinafikika na wanakuwa na vituo, kwa sababu wakati mwingine wanaweza wakawa wanapiga filimbi pa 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 taka taka taka, gari unaona mtu ameingia ndani kuchukua taka, gari ishapita. Kwa hiyo tunalazimika kuwa na mjumbe ambaye atakuwemo mle kwenye gari ambaye atahakikisha anasimamia kwa ukaribu trekta au gari lile linalozoa taka basi linalochukua taka basi liwe angalau lina vituo vya dakika zisizopungua 10 kila kituo, ili kusababisha hata wale waliokuwa ndani wanachukua taka waweze kulifikia. Sio limepita alafu mwisho wa siku mtu anatoa taka, anaona trekta lishapita au gari lishapita, anashawishika kwenda kudampo kwenye madampo yasiyokuwa rasmi. Unaona, bahati mbaya wakati wa ujenzi wa barabara hiyo ya lami, kwa msiojua ni kuwa walijenga wenzetu wa Bafobit. Bahati mbaya wakati ule walielekeza maji yote, yani maji ya mvua kutoka Chaugingi yalikuwa yanashuka yanavuka hapo kwenye benki ya CRDB. Ukiwa nyuma hapa kwenye shule hii ya Bakita walitengeneza vuna maji moja ambalo lilikuwa tuta. Lile tuta ndio lilikuwa limepeleka maji wapi? Kwenye lilo damu. Kwa hiyo hilo korongo, niseme kwa Kiswahili kisicho rasmi, hilo korongo limetokana na kuchimbwa na maji ya mvua, sio kwamba lilitoka mbinguni. Kwa vile maji ya mvua yalikuwa yanapita yanachepuka yote, yale mengi yalikuwa yanakuja huku, ndo likasababisha hilo shimo. Ashukuriwe Mungu, baada ya kuanza kutengeneza sasa mitaro ambayo inavuna maji na kupeleka kwenye mito, imepunguza uwezekano tena wa kuendelea kufanya nini? Kuchimbika. Na kwa sasa tulijaribu kuwasiliana na wenzetu wa TARURA, Hasa wakati ule wa ujenzi wa soko kuu jipya ile, kulikuwa na kifusi cha kutosha pale. Tukawasiliana na engineer kupitia ofisi ya mkurugenzi kwamba waone namna ya kutusaidia ili ingalau lianze kuzibwa, kuondoa ushawishi wa watu kwenda kudampo taka pale. Changamoto ni umbali, niseme umbali wa kutoka sokoni mpaka kwenye, ni kweli kabisa hilo shimo linatakiwa lifukiwe, lakini kwa jinsi yetu kama serikali ya mtaa hatuna vyanzo vya mapato vinavyoweza kuleta kifusi cha kufukia pale. Tunafanya jitihada za kila namna ili kuona kupitia ofisi ya mkurugenzi na serikali kuu kama wanaweza kutusaidia wakati takapotakiwa kutumika. Bado tunavizia kwamba watakapoanza kutengeneza barabara za lami zilizoko katikati ya mji ambazo yamkini zitatakiwa kuchimbwa, kifusi chote tutawaomba wakielekeze pale ili kukiomba please kwa wakazi wenzangu hasa wanaozunguka eneo lile wawe ni walinzi wa eneo hilo, kwa sababu mwisho wa siku watu wa kwanza kupata madhara wataanza wao, kwa sababu wako around na lile shimo, au sio? Tofauti na wengine. Tuombe basi wakimuona yeyote anayeenda kudampo taka pale, ofisi yao iko wazi. Ndio maana ukifika ofisini kuna contact ya mwenyekiti, kuna contact ya mtendaji ambao tutashughulika nao. Wapo na vijana wetu wa ulinzi shirikishi ambao huwa tunawaomba licha ya kufanya kazi zingine, ni pamoja na hayo kwenda kuzungukia na kuona, isipokuwa bahati mbaya huwa yanafanyika matukio hayo nyakati ambazo sio rasmi.